سل العلماء من ورثوا الكتاب، بهم بان الهدى نورا وطابا، وفقه الدين
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد, kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji anaulizia akisema, ni ipi hukmu ya Muislamu kumsaidia yatima ambaye kwamba si Muislamu, ama kumsaidia mtu ambaye kwamba si Muislamu? Ama kuhusiana na jawabu la suala hili, aliuliziwa mwanachuoni Sheikh bin Bazi rahmatullahi alayhi, akasema ya kuwa Muislamu anaruhusiwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsaidia mtu ambaye kwamba asiyekuwa Muislamu, sawa sawa awe ni yatima na sawa sawa awe ni mtu mzima ambaye kwamba si Muislamu lakini hajiwezi, na anapomsaidia anapata ajri, lakini kwa sharti. Ni mtu gani huyo? Allahu Subhanahu wa Ta'ala amewagawanya hawa ambao kwamba wasiokuwa Waislamu katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni wale ambao kwamba wao si Waislamu lakini wako na amani na Waislamu, bimaana wanaishi pamoja, hawadhuriani, huyu anaabudu kivake na Muislamu anaabudu kivake, hawaingiliani kwa upande wa dini zao wala kwa upande wa ibada zao, wala hawapigi vita Waislamu. Hili ni grupu la kwanza ambalo ndilo lililokusudiwa na Qur'ani ya kuwa Muislamu anaruhusiwa kumsaidia. Allah asema kwenye Suratu Mumtahina, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakatazi nyinyi Waislamu muwe mtawafanyia wema na kuwafanyia uadilifu wale ambao kwamba wasiokuwa Waislamu, lakini watu hao wakawa lam yuqatilukum fid din, hawapigi vita katika dini yenu wala hawawatoeni katika majumba yenu. Allah asema inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kufanya uadilifu. Ama grupu la pili ambao kwamba Muislamu anakatazwa kujishughulisha nao na kuwasaidia ni ile grupu ambayo wao si Waislamu na isitoshe hawana amani na Waislamu, hawawapendi Waislamu, bali kazi yao kubwa wao ni kuwapiga vita Waislamu kutokana na dini yao, na zaidi ya hilo wanawafukuza katika majumba yao. Bali yamekuja mapokezi katika Sahihu al-Bukhari kutokana na hadithi ya Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha. Asumulia Asma ya kuwa mama yake alikwenda kumtembelea Madina. Mama yake alitoka Makka akaelekea Madina kuenda kumtembelea mtoto wake Asma. Wakati huo mama alikuwa si Muislamu na binti alikuwa ni Muislamu. Alipofika Madina, kabla hajampokea na kumuangalia na kumsaidia mama yake huyu binti, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, qadimat ummi, mama yangu amekuja kunitembelea, lakini mama yangu si Muislamu. Afa asilu ummi, je nimpokee mama yangu? Je nimuunge mama yangu? Je nimsaidie mama yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam sili ummaki, naam, enda ukampokee mama yako, muunge mama yako, umsaidie mama yako, madamu yeye si Muislamu tu na hana tatizo na Waislamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakatazeni kufanya hilo la kuwasaidia wale ambao kwamba hawapigi vita. Ndiyo sababu kubwa kabisa ya kuteremshwa ayati hizi zilizoko katika Sura Mumtahina, Allah aliposema la yanhakumullahu, kisha akaja akaitilia mkazo kwa wale ambao kwamba wenye kukatazwa kusaidiwa kwa kusema innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Assalamu alaykum.
نورا وطابا، وفقه الدين منهم نرتجي، ونستفتي فيهدونا الصواب.